90% ni akili kuambiwa. Ni ngumu zaidi kuwa na nafasi ya kuona hili halifai, kwa nini nafanyiwa hili? Ukiwa ni mtu wa kubisha na kutaka kujiuliza, utapewa majina mawili. Aidha utapewa mkorofi, mwingine utaambiwa wewe sio raia wa nchi fulani, kwa sababu tumeshazoea raia wa nchi fulani ni wa kuambiwa na wao wanaitikia, si wa kufanya uchunguzi wa kutosha wa kile wanachoambiwa au wanachopewa kina tija gani. Na usifikiri wameandaliwa na wameelekezwa. Ndio maana tunazalisha wasomi wengi, lakini tija yao au tija kwa taifa lao ni hafifu sana, ni hafifu sana, kwa sababu hatupati muda wa kuyapokea tunayoambiwa na kupata muda wa kuyatafakari tunayoambiwa na kuyafanyia uchunguzi tunayoambiwa na kutoa jibu ambalo linastahili. Ni bla bla tu, siasa za hovyo hovyo tu, na ukionekana kupinga we ni adui zaidi, kwa sababu watu hawakuzoea hivyo au watu hawakulelewa hivyo. Kama rafiki yangu mmoja Zanzibar alinifurahisha sana. Nilimkuta mumewe akimvisha viatu, akimpikia uji na nini, tupo na akamvisha viatu na mimi nipo. Ananiambia, Msigwa, mimi nimemlea hivi mume wangu. Nikanadu, haya malezi mazuri kweli kweli ya. Amemlea mumewe ni wa kufanya kila kitu kwake, kumfulia nguo, viatu, na ndio mapenzi yenyewe ambayo yeye kamlea mumewe vile. Rafiki yangu mkubwa sana. Na mume wake ameleleka hivyo. Kwake yeye kulifanya hilo sio tabu, kwa sababu amelelewa na mkewe hivyo. Sasa huenda baadhi ya Watanzania wamelelewa hivyo, kila wanachoambiwa nao wanafanya pasipo kupata nafasi ya kuchunguza kile walichoambiwa kina ukweli wa kiwango gani. Hawafanyi hivyo. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ni uwe makini kwa kile tunachokifanya, na tunafuatilia, kwa sababu tunafuatiliwa sana duniani. Tunafuatiliwa na watu wenye jicho baya kwetu. Hawafurahii tunachokifanya, hawapendezi tunachokifanya, na wanatafuta lini Msigwa atakosea tumdhibiti, kwa sababu anabadilisha utaratibu, anabadilisha mfumo, anawapa watu faraja na matumaini mapya ambayo yalikuwa hayapo. Ndio maana akamtuma bundi wao, akaongea ongea hovyo, tukamtizama, tukamfuatilia, tukaamua kumsamehe. Tulikuwa tuna uwezo mzuri sana wa kumdhibiti na kumwadabisha kwa kila taaluma, lakini tuliona ukiona mbwa yuko juu ya mti usishughulike naye, kuna aliyempandisha. Alompandisha uwezo wa hoja hana, maarifa alokuwa nayo ni madogo mno, isipokuwa na vyeti na gari zuri la kutembelea na ofisi nzuri, lakini si maarifa. Tukikaa mezani mimi na yeye kwenye maarifa ya mistari miwili, akizubaa, akijitahidi sana atachukua 5 bila na PhD yake. Kwa hiyo maarifa yake kwa jambo hilo ni hafifu mno. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia wale ninaowasaidia, ni chai yangu mimi na imetokea kuipenda na nainywa.